Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama unavyoona Rashid amejaribu kuruka pale. Shukran.
Shukrani sana.
Rashid akijaribu kuruka Kirundi, na iwapo alishindwa ama aliweza ni swala ambalo wewe kama mtazamaji umeweza kuiona hapo. Lakini kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi, kuna baadhi tu ya mambo ambayo tulikuwa tunazungumza ambayo hayakuweza kutokea jinsi yalivyokuwa yakitakikana. Labda utueleze tu kwanza kabisa kile ambacho ulikuwa umezungumzia na kile ambacho kipo sasa katika hali ni gani,
Nita request Eve kwa mavazi yake, ile Eve amevaa kwa kichwa inaitangwa urugori kwa Kirundi.
labda kwa mavazi yake. Ehe, ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Urugori and ubudede, which is what I said, si yenye amevaa inavaliwangwa kwa tumbo, kwa ilikuwa inafanywa hivyo kitambo, ilikuwa inavaliwa kwa tumbo ya wanawake.
Mhm. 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 Mm. Ah, kwa hiyo ile ambayo sasa amevalia kichwani urugori.
Urugori. Urugori kwa English crown.
Ehe. Aha.
Yeah.
Na bila shaka na pia tutakuwa tunaangazia mavazi ya Kirundi ya yule
Umwami.
umwami. Naam.
Sita is
Baada ya muda, hebu sema kwanza. Ehe.
Urugori ilikuwa na unatumia wanawake, ile wanaume wanavaa igitako, ndio wanasema igitako.
Ehe. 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 Aha.
Igitako. Urugori ni wanawake wanavaa.
Eh, ile crown ya kike tiara kama wale wanadada ambao walikuwa hapa.
Uliona wanawake wanacheza.
Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana. Asante sana. Baada ya muda usiokuwa mrefu, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunarudi kwao tena, jamaa hao Warundi ambao wako hapa hii leo waweze kutuangazia tu sasa mavazi yao ya kitamaduni ni ipi, mavazi ya mfalme, mavazi ya malkia wake na mavazi ya wale ambao walikuwa katika kasri ya mfalme.
Naam. Naam, nataka usaidie tu, bingwa amefanya kazi moja nzito sana vile, kitu kimoja tu vile amefanya kazi moja, asipoongea tutakuwa tujamtendea haki, maana amefanya kazi. Unaweza una lipi la kuzungumza kuhusu utamaduni na mambo ambayo unayafanya?
Asante. Kitu ambayo tunafanya hapa,
Angalia ile kamera pale, ha?
yeah, as she said, kama tuko hapa tuna represent nchi na gisi unaona tumevaa hiyo tuna represent nchi. Hii kitu tunafanya hapa ni kitu ni kama kipaji Mungu ametupea kwa nchi yetu pekee, hakuna nchi ingine inafanya hii kitu.
Na kipaji kama hicho. Na umeanza mwaka gani ndio umeanza kujishughulisha na masuala ya hii ngoma?
Mimi nilianza ningali mtoto mdogo sana. Hata ukiangalia hivi wenyewe tuko tunacheza, hatuko kwa level moja, juu hatukuanzia moja.
Tofauti tofauti.
Yes. So ndio maana mimi kwangu nimeanzia ningali mtoto mdogo, ndio walianza kunifundisha juu baba yangu alikuwa naye anacheza hii ngoma.
Okay, kwa ukarithi kutoka kwa babako.
So yeah, yes.
Na wale watu ambao uko nao katika familia yako, kuna wengine wadogo ambao wanafuata nyayo yako na kupenda ngoma, ama ni wewe peke yako sasa hivi?
Kwa familia sasa hii tuko wanne tunafuatilia hii. Kuna wasichana wawili wanacheza kama wasichana na wanaume tunacheza kama hizi ngoma drum.
Na labda tueleze kwa nini wachezaji wa ingoma huwa 12?
Si 12 tu, but ngoma zinaweza kuwa 12, lakini wachezaji tunaweza kuwa wengi.
Ehe. Ehe. Kwa nini ngoma ziwe 12?
Kama nimewambia hizi ngoma kutoka kitambo kwa huyo mfalme ndio walianzia hiyo kitu, na sisi tulikuta tukakutana hiyo, yeah, na tukaendeleza hiyo.
Mkarithi tu hapo hapo na nyinyi mkaendeleza mila.
Yes, yeah.
Aha.
Shukrani sana. Majina yako wanakuita nani?
Wananiita Yves this,
Ehe.
Yves, La pili Irakoze.
yeah, Irakoze. Irakoze. Yes, Irakoze.
Yves Irakoze.
Yes.
Tupeleke mapumzikoni Irakoze kwa Kiburundi, waambie tunakwenda mapumzikoni, tukirudi ni taarifa za SemaNaCitizen.
Turabashimiye cyane mu mwanya twariko turi kumwe n'aba bantu, hama natwe turaryohewe cyane, tugiye mu karuhuko gatonya, hama ubwo turasubira. Murakoze.
Thank you. Asante sana.
Sema kitu. Shukrani sana.